Tuna msamaha wa dhambi na ukombozi. Ni mfano wa Mungu wa mbinguni, sisi sote atupenda. Ni mfano wa Mungu wa mbinguni, sisi sote atupenda. Njia ya kwenda mbinguni ametuonesha. Njia hii ni ya uhakika na ni kweli. Pendo lake ni pendo la ajabu, na tutafuta wa dhambi. Pendo lake ni pendo la ajabu, na tutafuta wa dhambi. Pendo lake ni pendo la ajabu, na tutafuta wa dhambi.
Bwana Mungu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Asanteni sana. Kwaya iliyotoka hapa ni kwaya kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Wameleta huduma ya nyimbo tatu mfululizo. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na sasa tunapoendelea na vipindi vyetu, mkutano wa Injili kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Na sasa nawasihi sana hapo ulipo unapotufuatilia, angalia tu utaratibu wa kuweza kusimama tuweze kuanza kwa ombi. Simama tuombe. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu ketie katika kiti chako cha enzi mahali pasiri juu mbinguni, tunaendelea kukutukuza Baba kwa matendo yako makuu, kwa wingi wa rehema na fadhili zako na neema yako ya pekee Baba. Umeendelea kutulinda na kututunza katika maisha yetu ya kila siku. Jina lako pekee lipewe sifa. Na sasa Baba, tena siku ya leo mtumishi wako mwinjilisti Daktari Nyanda Lushina anakuja Baba kuleta ujumbe kwa neno lako kwa watu wako Baba. Tunamwombea baraka za pekee na ujazo Roho Mtakatifu, umuongoze kufikisha ujumbe wako Baba sawa na mapenzi yako. Watu wako wanaofuatilia Baba mamia kwa maelfu wabarikiwe, na mwisho wa siku Baba utukufu na sifa vikurudie mfalme katika kiti chako cha enzi. Tunaomba tukishukuru na kuamini katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema waliokufa kwa korona wako wapi? Waliokufa kwa korona wako wapi? Leo ni siku ya 9, namleta mbele yako sasa mnenaji wa mikutano hii kwa siku zote, wiki zote tatu, mwinjilisti Daktari Nyanda Lushina ambaye ni mzee kiongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Naamini utabarikiwa. Mwinjilisti, karibu sana.